Namwamini mzungu yuko vizuri kakaangu.
Kwa hiyo una imani na kikosi cha Simba kwamba kinaweza kufika mbali msimu huu, japo ambacho kinaonekana kutetereka na mashabiki mshaanza kutupia viongozi lawama, kiwemo makocha kina Matola, mtafika kweli?
Kila mtu na mtazamo wake, ujue mshamba anakuelewi, mimi siwezi kumuingilia, kila mtu na mtazamo wake. Mtazamo wangu mimi na uhakika timu hii tutafika mbali, kwa hiyo sina wasiwasi na yote kakaangu.
Nini unakitabiri zaidi kwa mashindano haya? Yanga pia mpo nao na wana goli 9 sasa hivi ambao wamefunga nje ndani dhidi ya Zalani. Unadhani mnaweza mkompete nao na mtafika mbali? Tushazoea kwamba mara nyingi inaingia moja nyingine inatoka. Vipi msimu huu?
So unaposema nje ndani, yani mechi ya kwanza walicheza nchi gani?
Walikuwa ugenini lakini Tanzania.
Nchi gani?
Uwanja upi?
Yanga na wale waliocheza nao mwenyeji hapo, mwenyeji nani?
Yanga walishakuwa wenyeji na wale Zalani walikuwa washakuwa wenyeji kwenye mechi ya kwanza.
Wale watu wanaocheza na wale jamaa zetu watani wetu, wale wanatoka nchi gani?
Sudani.
Kwa hiyo ina maana wana raia wa pande mbili. Katiba yetu sisi hairuhusu kuwa na raia nchi mbili kakangu. Tena hilo ni kosa la jinai unapoongelea kwamba timu itoke huko kwamba wao na huku kwao na huku kwao kivipi? Eh? Wale wamekutana wote, wale wameoza huko walikotoka huko, maskini ya Mungu wabovu, hawana lolote wale, hawana uwezo wale. Hivyo sikutane na wale, unapiga hata goli 50 wale. Kuna timu mle? Eh? Kuna timu inaenda nasikia huko kwao mazoezini wanaenda na guta, sasa useme kuna timu kakaangu. Eh? Huko mbele ya safari tupo hapa. Kama sio wale hali sijui wanakutana na Sante George. Si walisema Sante nani wale mapadri? Watajua mziki kakaangu.
Unawaambiaje, unawatabirije Yanga sasa msimu huu?
Wao wajipange, wajipange, wajipange. Wajipange, huko kuna watu huko. Huko kuna watu huko. Huko hamna kukimbilia kwa mama wala wapi. Wakae waelewe. Hakuna kukimbia kwa kulalamika kuna mwamuzi anatuonea wala wapi. Si wenzao tayari tushakuwa makonkodi, tayari tunaelewa, tunajua mbinu zote, tunajua viwanja vyote jinsi ya kucheza. Na ndio maana Malawi tumepata matokeo, hawaamini, na hapa pila umeisha hawaamini. Sisi wenyewe Simba tunaondoka, wao bado wako ndani wamekaa. Hawaamini kilichotokea. Sisi ndo Simba blaza. Ndo Simba. Wale wamefikia Kigamboni, sisi tukamwomba Mungu wetu, inshallah akatupa matokeo hapa leo na leo Jumapili kakaangu.
Mayele pekee ana goli 6, nyinyi mna goli 4 timu nzima. Hii mnachukuliaje?
Asa wakamfunga nani? Hivyo sisi wale tungecheza na huyo, wale tungecheza na wale sisi. Wale wangekula hata 80 au 50, mimi nakwambia kwa timu yangu hii. Eh? Hamna kitu wale hamna kitu. Tupo kwenye mashindano ya kimataifa wenye nyesi ndio mnakumbatia wale. Ni mnakumbatia. Mtakumbatia nyuki iko siku. Sisi ndio Simba blaza.
Kuhusiana na kupokelewa Kigamboni, unamaanisha kwamba wale waliocheza na nyinyi leo walipokewa na watani zenu?
Wenyewe wanajua. Mara nyingi mshamba elewe. Sisi hapa Simba tumpokee mgeni wa aina yote, tutapambana wenyewe na hali yetu, tutapambana na mpira wetu na tutapata matokeo. Aje mgeni aje nani, sisi hata acheze na wale, sisi hatumpokei. Wao kama wataleta shobo kuwapokea atajua wenyewe, sisi hatuko na wao. Sisi tunaangalia tu timu yetu na maandalizi ya timu yetu, inshallah tutafika mbali. Kwanza sasa hivi tuna kocha Guardiola mnene, hatuna pressure yote. Mgunda yuko vizuri, anajamii tangu amechukua timu. Kila anayekuja anakula za uso, anakula za macho. Wale wenyewe wanamjua mwenye Mgunda nani wale. Na sasa hivi tena na wachezaji kama wale akina Yoro Masai, ana mpaka mzungu pana nini unategemea kaka?
Leseni yake A.
Yule hatari, sio alisema ana leseni. Kapiga piga siku zile ndo alikuwa na leseni. Sasa hivi kaja kwetu ndo ana leseni. Kaka mshamba elewi, sisi ndo Simba blaza. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa.
Cha nini hicho kitu?